Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alwahidil ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana kwa fadhila zake anatuwafikisha nacho. Bado darasa letu linaendelea katika sura ya 13, Suratul A'rafi, na katika darasa lililotangulia tulisimama katika aya ya 157. Aya ya 157, Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo anaikamilisha kwa kusema falladhina amanu bihi, wale ambao waliomuamini Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa haki na Qur'ani aliyokuja nayo ni kitabu cha haki, na kwamba hapana mafanikio nje ya Muhammad na nje ya Qur'ani. Walioamini katika kiwango hicho, waazzaruhu, na wakampa heshima Nabii Muhammad anayostahiki kuheshimiwa nayo heshima hiyo, wanaswaruhu, wakainusuru na kuipigania dini aliyokuja nayo mtume huyo, Wattabau nura, wakaifuata Qur'ani katika haki inayopaswa kufuatwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alladhi unzila ma'ahu, ambayo ameteremshwa nayo Nabii Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul muflihun, watu hao ndio watu waliofanikiwa fi daraini, fi dunya wal akhirah. Watu waliofanikiwa ni hao, Mwenyezi Mungu anatangaza. Sasa baada ya maelezo hayo, Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mtume wake autangazie ulimwengu kwamba yeye ni mjumbe wake, amempeleka kwao ili kuwafahamisha yale ambayo Allah anaridhika nayo na yale ambayo kwamba Allah hayaridhii. Anamuamrisha mtume wake kwa kusema qul, sema ya Muhammad, qul, sema Muhammad, ya ayuhan nasu, enyi watu, ya ayuhan nasu, enyi watu. Na inapokuja ya ayuhan nasu, aghalabia wanakusudiwa wale wasiokuwa Waislamu, kwa maana ya watu wote duniani. Tangazo linakuja la Allah, ya ayuhan nasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa kwenu wote katika ulimwengu, Waarabu wake na Waajemi wake, weupe wake na weusi wake, wa mashariki yake na wa magharibi yake, wasomi wake na watu wa kawaida wake. Inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu. Na katika nidai hii Mwenyezi Mungu ametumia ya ayuha, enyi, kama kwamba anaanza kuwazindua watu. Ayuha nnasu, enyi watu. Wale watu wanapaswa kusikiliza kwa makini, kutulia, wasikilize anayetoa tangazo anataka kusema nini. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum, hakika yangu mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa kutumia nuni ya taukidi inni, maana yake hapa panafahamisha kama kwamba mtume tayari alishapingwa. Ukienda katika masala ya kibalagha hapa anazungumza bwana mtume kwa kutilia taukidi, inni rasulullahi ilaikum. Kama kuna mtu ana wasiwasi, aondoe wasiwasi, awe na uhakika kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu jamian, hali ya kuwa watu wote. Alladhi, Allah ambaye lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbingu, ni wake yeye ufalme wa ardhi. Kwa kuwa sifa hii ni ya huyo Allah, anamchagua mjumbe anayemtaka yeye, kwa sababu yeye ni mfalme mbinguni, yeye ni mfalme ardhini. Kwa maana hiyo, arsalani ilaikum rasula, amenipeleka kwenu mimi nikiwa mjumbe. La ilaha illahu, hapana mola anayestahiki Kuabudiwa kwa haki katika ardhi, katika mbingu na sehemu nyingine ambazo Allah anazozijua isipokuwa ni yeye subhanahu wa ta'ala. La ilaha illahu yuhyi, katika jumla ya sifa zake anakipa uhai kilichokosa uhai, wayumitu, na anakikosesha uhai kilichokuwa na uhai. Faaminu billahi, jambo la kwanza nililotumwa nilifikishe kwenu, Allah anawaamrisheni mumuamini Allah subhanahu wa ta'ala katika imani ya tauhidi, katika imani ya ikhlasi, la sharika lahu, hana mshirika. Hili ndiyo agizo la kwanza. Faaminu billahi, basi muaminini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na mumuamini mtume wa Allah, annabiyil ummi, mtume mwenye sifa ya kutokusoma kwa kilichoandikwa wala hana uwezo wa kuandika. Mtume Muhammad huyo. Yuhyi wa yumitu, yeye anahoisha na kufisha. Faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, annabiyil ummi, mtume asiyojua kusoma kilichoandikwa, alladhi, mtume ambaye yu'minu billahi, katika sifa zake yeye mwenyewe nambari wani anamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtume anayekuamrisheni mumuamini Allah, yeye mwenyewe ndiyo wa mwanzo, yu'minu billahi, anayemuamini Mwenyezi Mungu, wa kalimatihi, na ni wa mwanzo yeye anayeyaamini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattabi'uhu, basi mfuateni, mfateni mtume huyo, la'allakum tahtaduna, ili nyinyi mupate kuongoka, mufike katika hidaya, mufike katika salama. Haya ndiyo maneno aliyotakiwa Nabii Muhammad kuyatangaza, kuutangazia ulimwengu. Qul, sema Muhammad, ya ayuhan nasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mjumbe wa Mungu kwenu nyinyi hali ya kuwa wote. Hadha bayanun liumumi risalatihi sallallahu alayhi wasallam. Kupitia aya hii pana ubainifu kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa ulimwengu, sio mtume wa makabila kama baadhi ya mitume waliokuja kama akina Isa, Musa na wengine. Nabii Muhammad si mtume wa Makuraishi, Nabii Muhammad si mtume wa Maka, Nabii Muhammad si mtume wa weupe, Nabii Muhammad si mtume wa wanyonge. Hapana, Mtume Muhammad ni mtume aliyopelekwa na Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wote. Tayib, hadha bayanun liumumi risalatihi, huu ni ubainifu wa kuenea risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lijamii lkhalqi, kwa viumbe wote. Ay qul ya Muhammadu linnasi inni rasulun min indillah, mimi ni mjumbe ninayetoka kwa Allah, ila jamii ahli lardhi, mimi nimepelekwa kwa watu wote wa ardhini. Katika Suratu Sabai Allah mtukufu anasema, wama arsalnaka, hatukukupeleka Muhammadi illa kafatan linnasi, isipokuwa tumekupeleka kwa watu wote, bashiran, uwe mwenye kubashiria wale watakaoamini, wanadhira, na uwe mkhofishaji kwa wale watakaokataa ujumbe wako. Katika Suratul An'am, wa uhiya ilayya hadha alquran, Nabii Muhammad anawambia walimwengu, nimefunuliwa wahai Qur'ani hii, liundhirakum bihi, ili niwahofishe kwa Qur'ani hii nyinyi ndugu zangu wa Maka, wa man balagha, na nimkhofishe yoyote itakayomfikia Qur'ani mahala popote. Kwa hivyo Qur'ani pamoja imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini Qur'ani imekuja kama indhari kwa wale Waarabu waliokuwa pamoja na Bwana Mtume, wa man balagha, na mtu yoyote itakayomfikia Qur'ani inamuhusu. Katika Suratul Anbiya, wama arsalnaka, anasema tumekupeleka Muhammad, kwa maana hatukukupeleka illa rahmatan lilalamina, isipokuwa tumekupeleka ukawe rehma kwa viumbe wote. Aya hizi zote zinathibitisha kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa walimwengu wote, na mwenyewe katika hadithi anasema uutitu khamsan, mimi nimepewa mambo matano. Katika hayo matano mtume akasema, hakuyataja yote. Wakana nabiyu, anasema alikuwa mtume katika zama zilizopita, yubathu ila qaumihi khasa, anapelekwa kwa watu wa kabila lake tu basi, hahusiki kuwa mtume wa kabila jingine. Lakini wabuithtu ila nnasi amma, mimi nimepelekwa kuwa mtume kwa wanadamu wote. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni fahari ya wanadamu, na ndiyo maana Allah akasema laqad manna Allahu, Mungu amewaneemesha ala almu'minina, kwa waumini haswa katika ulimwengu, idh ba'atha fihim rasula, neema yenyewe pale alipowapelekea Mtume Muhammad. Mtume huyu ni neema kwetu, mtume huyu ni rehma kwetu, mtume huyu ndiyo dira yetu, mtume huyu ndiyo kigezo chetu. Tayib, Allah anasema hivyo, alladhi, Mola ambaye lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Ail maliku lijamiil kainati, Allah ndiyo mtawala wa vyote vyenye kupatikana. La ilaha illahu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yuhyi wa yumitu, anakipa uhai kilichokosa uhai na anakinyang'anya uhai kilichokuwa hai. Ai la rabba, hapana mola wala maabuda, wala hapana muabudiwa siwahu, asiyokuwa Allah mtukufu subhana. Fahuwa alilahu alqadir, yeye ni Mungu tena ana uwezo, sio Mungu ombaomba, sio Mungu muhitaji, sio Mungu tegemezi. Yeye Allah subhana alghaniyu, yeye Allah subhana alqadir ala alihyai walifnai, ana uwezo wa kuhuisha na ana uwezo wa kufisha. Faaminu billahi, Waislamu au wanadamu, basi ikiwa hizo ndiyo sifa za Allah, muaminini basi Allah imani ya kweli, wa rasulihi, na mumuamini mtume wake, anayoyasema kweli yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aisaddiqu biayati llahi, ziaminini aya za Mungu, iaminini Qur'ani ya Mungu. Alilosema haramu litabakia kuwa haramu, alilolisema halali litaendelea kuwa halali. Hakuna mwenye uwezo wa kukiharamisha alichokihalalisha Allah, wala hakuna mwenye uwezo wa kukihalalisha alichokisema Allah kuwa haramu. Kitabakia kuwa haramu na kiaminike kuwa haramu, na kilicho halali kitabakia kuwa halali na kiaminike kuwa halali. Hakuna kiumbe hata mmoja, sio sisi wa kawaida wala mitume wa Allah, aliyowapa mamlaka ya kuhalalisha na kuharamisha. Na kwa maana hiyo, alhalalu ma ahalla Allahu lana walharamu ma harrama Allahu lana. Halali ni kile alichokihalalisha Mungu, hakipati kingine, na haram ni kile alichokiharamisha Mungu, hakitokei kingine. Fardhan, hata usikie kuna pombe halali, hilo ni neno tu, kalimatu hum yaqulunaha, hilo ni neno tu watu wanalisema, lakini pombe kwa maana yake ya pombe, haipatikani pombe halali mpaka kitakuja kiyama, kwa sababu Mungu mwenyewe ameshatangaza innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitani fajitanibuhu. Huyo anayesema pombe halali awe na majibu ya kutosha kuja kumjibu Allah kwa kigezo gani, kwa kipengele gani, kwa mamlaka gani aliyokuwa nayo akawatangazia watu kwamba hii ni pombe halali. Awe na jibu la kuja kumjibu Allah siku ya Kiyama. Tumefahamiana? Kwa hivyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala alqadiru ala alihyai walifnai faaminu billahi wa rasulihi, basi ziaminini aya za Mwenyezi Mungu. Saddiqu biayati llah wasaddiqu birasulillah, muaminini mtume wa Allah almabuthi, aliyopelekwa ila jamii khalqihi, kwa viumbe wake wote, rahmatan, hali ya kuwa ni rehma mtume huyo, bashiran, hali ya kuwa mtoaji habari njema mtume huyo, wanadhiran, hali ya kuwa mkhofishaji mtume huyo, wadaian, hali ya kuwa mlinganiaji wa kuwalingania watu katika kheri, wadaian ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, Mtume Muhammad. Tayib, anasema maneno haya Mwenyezi Mungu, alladhi, hapa mahala neno alladhi naomba upafahamu vizuri. Mtume anawalingania watu wa muamini Allah. Mtume anawalingania watu waviamini vitabu vya Allah, lakini Mungu anatuthibitishia na kutusifia ya kwamba alladhi, yeye ni Mungu ambaye lahu mulku samawati wal ardi, ayil maliku lijamiil kainati la ilaha illa hu yuhyi wa yumitu faaminu billahi wa rasuli annabiyil ummiyi. Hapo ndipo ninapopataka alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi Huyu kiongozi ndio wa mwanzo yeye kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kiongozi maana yake Nabii Muhammad anayetwita tumuamini Allah, wa mwanzo kabisa, wa mstari wa mbele ni Nabii Muhammad mwenyewe. Nini unajifunza hapo? Wewe baba unawataka watoto wako wawe katika mstari wa kheri, wawe katika njia za kheri, wakuone wewe baba nambari wani ndiyo kigezo kwao wale watoto wako. Unamtaka mke asimame katika njia ya twaa, wewe mume kwanza unatakiwa uonekane umesimama katika njia ya haki na twaa. Wewe kiongozi, walio chini yako unataka waepukane na rushwa, wale walio chini yako wakuone wewe kwanza unaikataa rushwa kwa nguvu zote, sio kwa maneno ya mdomo. Watu wakuone kwamba huyu haitaki rushwa. Unaukataa uongo, unakataa uvivu, unakataa utegezi katika kazi, wakuone wewe kwanza umesimama katika hilo, uko mbele, alafu ndo uambie watu njooni niangalieni. Umefahamu? Lakini maneno ya mdomoni tu, mimi nataka watoto wangu mrudi saa 2 hapa, ikifika kutoka msikitini wewe mshafika nyumbani, we mwenyewe unacheza bao mpaka saa 5 maskani, unarudi nyumbani saa 7 usiku, mama yao kashalala na watoto hawatakuelewa. Umefahamu? Ukikataa rushwa, kataa wewe kwanza, eh? Ukikataa uongo, kataa wewe kwanza, eh? Ukikataa wizi, kataa wewe kwanza, eh? Huwezi kumkataza mtu kitu ambacho huyo unayemkataza anajua wewe mwenyewe mwizi, huyo unayemkataza anajua wewe mwenyewe si mwaminifu, huyo unayemkataza anajua wewe mwenyewe mla rushwa. Utapiga kelele lakini hazina maana yoyote. Tumefahamiana sijui? Ndiyo ninaitaka hiyo aya uifahamu. Huyo Mtume Muhammad anayetuamrisha faaminu billahi, ziaminini aya za Mungu, wa rasulihi, muaminini mtume wa Mungu, annabiyil ummi alladhi, hapo mtume ambaye yeye mwenyewe yuuminu billahi, ndio wa mwanzo anayeziamini aya za Mungu, ndio anayemuamini mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa kalimatihi, anatuhimiza tuiamini Qur'ani, wakati Nabii Muhammad mwenyewe ndio wa mwanzo kuiamini Qur'ani na kuishi na Qur'ani. Ndio mpaka Mama Aisha akatwambia alipoulizwa kuhusu akhlaqi za Bwana Mtume, anajibu Mama Aisha, kana khuluquhu alquran, tabia za Mtume iangalie Qurani. Ukiona Qurani inakwambia kuwa mkweli, Mtume alikuwa hapo. Inakwambia Mtume, inakwambia kuwa mwaminifu, Mtume alikuwa hapo. Kula vya halali, Mtume alikuwa hapo. Usisengenye, Mtume alikuwa hapo. Basi Allah anatuthibitishia katika kuamini kwenyewe, huyu kiongozi ndio wa mwanzo katika hilo. Maana yake tunafundishwa sisi, wewe kama kiongozi ndani ya familia yako, hayo mazuri yaanze kuonekana kwa wewe baba. Umefahamu? Na hapo ndipo tulipokwama. Tusifichane Waislamu, hapo ndipo tulipokwama mpaka kitatuwahi kiyama, kitatukuta tuko hapo hapo. Hapo ndipo tulipokwama. Tuna maneno mengi matamu, lakini maneno hayo hayavuki hata hapa chini ya koo. Ni hapa tu matamu kweli kweli. Kama yangelikuwa yanatekelezeka maneno ya hapa mdomoni, dunia ingelikuwa iko mbali sana saa hivi. Lakini wallahi ni maneno ya hapa matamu mno, kama zile dawa za chloroquine, eh? Ukiziramba pale juu kile kidonge zinakuwa na sukari, zicheleweshe kidogo hapo katika mate ukione cha moto. Umefahamu?
We ushangai umuoni Nabii Muhammad kazaliwa katika nchi ukafiri umeota mizizi, misanamu imeaminika na kadhalika. Alikuwa na jeshi gani mpaka akapata mafanikio? Alikuwa na askari gani mpaka akapata mafanikio? Alikuwa na usalama gani? Wallahi hakuwa na vyote hivyo zaidi ya silaha ya ukweli na uaminifu wa kile anachokisema. Sababu akina Abu Sufiani wanaulizwa, unasema uko kwenu kuna mtu kaja kukufitinisheni, anajidai kuwa ni mtume, ndiyo mfalme, ana sifa gani? Sifa zake bwana mkubwa huyo mwaminifu. Huyo bwana mkubwa kwa ukweli hakuna anayempata katika sisi. Bwana mkubwa huyo katika sifa ya akazitaja sifa zote, mwisho anaulizwa wafuasi wake je, wakimfata huwa wanatoka baada ya muda mfupi? Anasema huyo mwalimu akishakuingia mfuasi wake, piga ua, yuko tayari afe huyo mfuasi kuliko kumwacha huyo bosi wake anapata mateso. Yule mfalme akamwambia, ikiwa ulioyasema ni kweli, bwana mkubwa huyo mpaka hapa nilipoweka miguu yangu atakuja kupatawala na kupaongoza. Kwa nini? Ile sifa ya ukweli na uaminifu. Kwa hivyo jamani, sio misilaha mikubwa ndio inayowafanya watu waongozeke. Ukweli na uaminifu ndio unaowafanya watu waongozeke na kuamini. Umefahamu? Tayib. Mwenyezi Mungu anamsifu Nabii Muhammad kwa sifa hizo, alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, ay aminu bin nabiyil ummi sahibil mu'jizati, bwana wa miujiza. Bwana huyo ni wa miujiza, alladhi, ambaye la yaqra'u, hana sifa ya kusoma kilichoandikwa, wala yaktubu, wala hana uwezo wa kuandika, lakini yeye mwenyewe almusaddiqu bilkutubi allati, anaviamini vitabu vyote ambavyo anzalaha Allahu alaihi wa ala ghairihi, alichokiteremsha kwake na alivyoviteremsha kwa mitume wengine, minal anbiyai. Ndiyo kule katika Al-Baqara anamsifu Mwenyezi Mungu mtume wake, anasema amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Huyo ndiyo Nabii Muhammad kiongozi wetu sisi. Sawa eh? Huyo ndiyo Nabii Muhammad kiongozi wetu sisi. Tunakwenda pamoja. Tayib, wattabi'uhu, basi Allah anasisitiza mfuateni Nabii Muhammad la'allakum tahtadun, kama kwamba hii ndiyo illa likai tahtadu, kama munataka kuongoka. Hakuna kuongoka kama mtamuacha Nabii Muhammad. Wattabi'uhu, mfuateni Nabii Muhammad la'allakum tahtadun, ay likai tahtadu, ili mpate kuongoka. Ukweli mtajifunza kwake, uaminifu mtajifunza kwake, kukataa rushwa mtajifunza kwake, kuacha haramu mtajifunza kwake. Likai tahtadu, ili mupate kuongoka. Ay usuluku tariqahu, fuateni njia ya Nabii Muhammad. Waktafu atharahu, fuateni athari zake alimokanyaga, ndio mkanyage. Rajaa ihtidaikum, kwa kutaraji kuongoka kwenu. Ilal matulubi, mufike katika yale yanayotakiwa. Yanayotakiwa ni radhi za Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kufika kupata radhi za Mungu kama hatujamfuata Nabii Muhammad katika kila jambo. Hatuwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu, hatufiki.
Sawa? Yule bwana wa taalimi huwa ana maneno anapenda sana kuyasema Dr. Muhyiddin, Mungu ampe uhai wenye afya. Huwa anayasema katika mwanzo wa kitabu chake, anaandika kitabu cha taalim, anasema lamma raaitu kathiran mina tullabi, nilipowaona wengi katika watafutaji wa ilmu, yajiduna, wanajitahidi kweli kweli katika kutafuta ilmu, lakini wala yasiluna au wala yajiduna qallan au kathura, hawapati kidogo wala kingi. Kama kwamba akaulizwa bwana mkubwa, kwa nini? Akajibu liannahum akhtau tariqa, sababu ni kwamba wamekosea njia ya kutafuta ilmu. Wa kullu man akhtaa tariqa, na mtu yoyote aliyekosea njia ya kwenda kwa rara kwa shaharani huambiwa dhalla, kapotea, na aliyepotea hawezi kufika kule. Kwa hivyo kama tutamuacha Nabii Muhammad, Nabii Muhammad ndiyo njia ya kufika kwa Allah. Kama hatukumfuata Nabii Muhammad, wallahi wa billahi hatufiki kwa Allah tukiwa salama, hatufiki. Ndio maana mwenyewe Allah anatusisitiza wattabiuhu, basi mfuateni Nabii Muhammadi la'allakum tahtadu. Kama kuna lamu taalili hapo, lamu kai, likai tahtadu, ili mpate kuongoka, mpate kufika salama, ila almatulubi, kuyafikia yale matakwa na malengwa. Tayib, wa min qaumi Musa, katika baadhi ya watu wafuasi wa Musa, katika baadhi ya wafuasi wa Musa, ummatun, bado kipo kikundi au lipo kundi, yahaduna, linaendelea kuwaongoza watu bilhaqi, kwa haki na uadilifu, wabihi yaadilun, na kwa hiyo haki wanafanya uadilifu. Mwenyezi Mungu aliwaeleza Bani Israila hapo nyuma na ukorofi wao na fedhuli zao, lakini anasema miongoni mwao hawakuoza wote. Sawa eh? Wapo walio bado katika haki. Ndio anasema wa min qaumi Musa, na katika baadhi mim ya tabiidhi, baadhi ya wafuasi waliokuwa wa Musa, ummatun, lipo kundi, yahaduna bilhaqi, linaongoza kuwasaidia wengine kwa haki, wabihi yaadilun, ay wa min bani Israila jamaatun mustaqimuna, liko kundi bado limesimama ala shariatin, limesimama katika sheria ya Mwenyezi Mungu, shariatillah. Yahaduna nnasa, wanawaongoza watu bikalimatil haqi, kwa neno la haki la la ilaha illa Allah, la yajuruna, hawafanyi jeuri na dhulma yoyote. Alimamu Zamakhshari anasema lamma dhakara taala alladhina tazalzalu minhum fi ddini wartabu hatta aqdamu ala alazamataini, alipowataja wale ambao kwamba waliotikisika fi dini, katika dini, wartabu, wakawa na shaka, hata aqdamu, mpaka wakasonga mbele, ala aladhimataini, juu ya kufanya madhambi makubwa mawili. La kwanza ibadatul ijili, la pili talabu ru'yatillahi. Pamoja na kwamba lilikuwapo hilo, dhakara anna minhum umma, anataja Mungu bado lipo kundi huko, muqinina, lenye yakini, thabitina, lililo thabiti, yahaduna nnasa, linawaongoza watu, bikalimati lhaqi, wayadullunahum, wanawafahamisha, Wayurshidunahum, wanawaongoza ala listiqama, kama wale akina Abdullah ibn Salam. Sawa, Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo, na katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu katuthibitishia hilo pale aliposema alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tuliwapa kitabu kabla ya Nabii Muhammad, yatilunahu haqqa tilawatihi, wakawa wanakisoma inavyostahiki kukisoma. Ulaika yu'minuna bihi, hawa walipokuja Nabii Muhammad wanamwamini, ilipokuja Qur'ani wanaiamini, kwa sababu bado walibaki katika Taurati. Tumefahamiana? Tatizo ni kwamba leo imekuwa ngumu watu kuja katika Uislamu kwa sababu wameondoka katika Taurati, wameondoka katika Injili, wametengeneza maandishi mengine, alafu wakasema maandishi hayo ni kitabu cha Mungu. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yakuluna min indillahi. Sawa, Mwenyezi Mungu anasema wapo watu hao, kalamu za waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo. Ndiyo tukasema katika vitabu vya Mungu hakuna kitabu alichoteremsha akakiita Biblia, wala hakina mtume kitabu hicho. Na vitabu vyote vilivyoteremshwa waliteremshiwa mitume. Taurati Musa, Injili Isa, Furqani Muhammad, Zaburi Daud, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, Suhufi Shaithi na vingine. Hizo suhufi wamepewa mitume waliotangulia. Lakini manilladhi unzila ilaihi Biblia? Umefahamu eh? Nenda mpaka China umpati nabii huyo aliyoteremshiwa kitabu cha Biblia. Alafu rudi nenda mpaka Marekani humpati mtume huyo aliyoteremshiwa Biblia. Kwa maana hiyo si kitabu cha Allah mtukufu subhana. Tumefahamiana? Tayib, ile kuitwa vitabu vitukufu, hata watu huambiwa watukufu, wengine hata kuhitaniwa wakuhitaniwa bado anaitwa mtukufu. Mtukufu, umefahamu? Anaitwa mtukufu. Hata akenda msalani hajui kustanji, lakini mtukufu kuita tu huko. Ismun sio musamma, ushafahamu? Jina halimaanishi kile kinachoitwa, hapana. Unaweza ukaitwa Muhammad, lakini we Muhammad faki, sio Muhammad mtume hivyo, umefahamu eh? Jina tu hilo. Tayib. Wa min qaumi Musa ummatu yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun. Anasema subhana, waqatta'nahum, kwa kuwa wana wa Israila kiasili yao ni watu wenye hasadi, watu wakorofi, hawataki kumuona mtu wa familia nyingine anaiongoza na familia nyingine. Mungu kwa kuondosha hilo anasema waqatta'nahum ithnatai asharata asbata, tukawagawa matumbo 12, tukawagawa matumbo 12, asbatan umama, umma tukaugawa makundi mawili. Ay wafarrakna bani Israila faja'alnahum qabaila shatta, tukayafanya makabila mengi, ithnatai asharata kabila, makabila 12, min ithnai ashara waladan, yanayotokana na watoto 12, min auladi Yaquba, kila mtoto mmoja wa Yaqub alitengeneza kabila. Shafahamu? Yakawa makabila 12. Tayib. Qala Abu Hayyan, mwanawazuoni Abu Hayyani anasema ay farraqnahum wa mayyaznahum asbata liyarjia amru kulli sabtin ay kabilatin ila raisihi, ili kila matatizo ya kabila lile Lirudi kwa kiongozi anayetokana na kabila lile. Sawa? Liyakhifa amruhum, ili lipate kuwa jepesi jambo lao, ala Musa, wali alla yatahasadu, na kwa sababu wasifanyiane husda, fayaqau lharaju, yakaja yakatokea mauaji, kwa sababu wao hasadi na uchoyo ulikuwa sehemu kubwa umewatawala wana wa Israila. Ndio pale tuliposoma katika sura gani waliposema kumwambia mtume wao, ba'ath lana malikan nuqatilu fi sabilillah, Al-Baqara Mtume wao akawaambia, mimi ninaogopea wakorofi nyinyi, in kutiba alaikumul qitalu alla tukatilu, mtakuwa mpigani nyinyi. Wakajidai kutoa sababu wa mala nana kadhalika. Lakini ilipofika kuteuliwa yule kiongozi, wakaja na complain nyingine, wakasema anna yakunu lahul mulk, vipi apewe uongozi yeye? Kwa sababu hakutoka katika kabila la wale mabwana wakubwa ambao tulisema darasa moja hapa. Wakati mwingine watu huwa wanatengeneza kikampuni katika taifa fulani, ikionekana watoto wa wanene fulani, umefahamu? Hatuzungumzi Tanzania jamani, Ikionekana wanene fulani watoto wao wamesoma hawajapata ajira, kinatengenezwa kikampuni cha kufuga panzi, anaandaliwa na mkurugenzi wake, wanatafutwa na wafanyakazi wake, wale wote wanakuja kukamata nafasi pale. Umefahamu? Hiyo ndio dunia. Sasa wale Bani Israila na wao walitaka kupata ile nafasi ili wao wachukue madaraka. Mungu akamchagua mtu mwingine, wakapinga, anna yakunu lahul mulk walam yu'ta sa'atun minal mali, Wakazungumza mengi, lakini yule mtume akawaambia inna Allah astafahu, Mungu ndio kashamteua, mkitaka msitake ndio huyo huyo. Ile ni kuonyesha namna gani walivyokuwa mabwana hawa hawataki kumuona mtu aliye nje ya familia yao anachukua nafasi fulani. Tuko pamoja? Ndio Mungu akayagawa makabila 12, kila kabila moja likawa lina kiongozi wake, ili Musa azungumze na wale viongozi wa makabila. Hata Bwana Mtume katika ule mkataba aliyofanya pale Mina, akachagua viongozi pale, wakawa viongozi wake kule Madina aliwachagua pale, kila jamaa aliwapa kiongozi. Shafahamu? Tai. Mwenyezi Mungu anasema wa auhaina ila Musa, tukapeleka wahai kwa Musa alayhi salam. Wahai unasemaje? Idhistasqahu qaumuhu, pale walipomtaka maji watu wake wakiwa katika jangwa la Tihi, wakiwa wameshikwa na kiu kikubwa, akaombwa Nabii Musa, tunataka maji. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake Musa, an adrib biasaka alhajar, basi hiyo fimbo yako piga katika jiwe. Ay auhaina ilaihi an yadriba alhajara, apige jiwe biaswahu, fadharabahu, akalipiga. Wengine wanasema alipiga jiwe lolote lile, wengine wanasema hili lilikuwa ni jiwe hilo lililowekewa nguo yake likakimbia na nguo zake kule. Tumefahamiana eh? Taibu, fadharabahu, baada ya kulipiga, fambajasati minhu thnata asharata aina, kutokea katika jiwe lile zikapasuka chemchem 12, zikapasuka chemchem 12 kulingana na koo 12. Aimfajarati minal hajari ithnata asharata aina minal mai biadadi lasbati, kwa idadi ya yale makoo na matumbo. Allah anasema kad alima kullu unasin mashrabahum, watu wote wale wakajua kila kabila mto wao mahala pao pa kunywa maji, ikawa hakuna fujo Ikawa hakuna fujo, salama ikapatikana. Na usisikie mwalimu, pakiwa na shibe, watu wakishiba Fujo hakuna. Ukiona mahala pana fujo, njaa. Penye njaa hakuna amani. Umefahamu eh? Hata ukimwona mtu katulia kimya, sio ana amani huyo, anagugumia tu. Lakini penye njaa hakuna amani, asikudanganye mtu. Wala hakuna salama mahala penye njaa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika mambo mengi aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, akasema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni. Kwa nini? Inna Allaha huwa razzaqu. Dhamana hii Mungu amechukua yeye, huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Na ukiangalia lazima ukubali Mungu amechukua dhamana ya watu kupata riziki na kula. Umefahamu? Humu humu tuliomo humu, pengine wanaofanya serikalini kazi na kuwa na uhakika wa mishahara wako pengine watu 30. Umefahamu? Tuko watu 300 humu, hatuna mahala pa kwenda kusaini mwisho wa mwezi. Umefahamu bwana? Lakini maisha yanakwenda na sote tuko darasani. Wakati mwingine wale wanaofanya kazi huko kwenye mshahara wa kusaini mwisho wa mwezi darasani hawaonekani, lakini yule anauza makozi kashapata kula hicho alichojaliwa na Mungu yuko hapa. Lianna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Lau kama sikuchukua dhamana Mwenyezi Mungu, tulio wengi humu tushakufa. Kwa sababu maisha ya leo, ili mtu nyumbani pake pafuke moshi asipungue kwa siku 30,000 kwa ule uchache, maisha ya unyonge hayo 30,000. Sasa we mchukue anayeuza hapo tungule hapo sokoni, unakubali kwamba anapata faida 30,000 kwa siku? Yupo hapo anauza tungule tu za kupanga zile fungu 200, anaweza kupata faida 30,000 huyo? Lakini anataka matumizi ya shilingi ngapi? 30,000. Tumefahamiana sijui? Lakini maisha yanakwenda, lianna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Tatizo sisi tumebadilisha lile tulilopewa sisi, jukumu la kumwabudu Allah tumeliona ili sisi tumejibebesha jukumu alilobeba Allah ambalo la kutupa riziki, tumeamua tupambane, lazima nipate. Upati. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, fambajasati minhu 12 aina qad alima kullu unasin mashrabahum, watu wote walijua kila mmoja mahala pao pa kunywa maji eh? Walijua mahala pa kunywa maji. Tayib, alafu aya inaendeleaje? Pamenipotea huko. Wadhallalna alaihimul ghamama. Tayib, wadhallalna alaihimul ghamama, kwanza tuliwapa maji eh? Maji ni kitu muhimu sana katika jumla ya neema wakiwa hapa Tihi jangwani. Mungu anasema wadhallalna alaihimul ghamama, tuliwafunikiza juu lao mawingu ili jua lisiweze kuwadhuru. Aijaalna alghamama yakinuhum, likawa linawafunika min harri shamsi, wayuqihim, likawa linawakinga min adhaha, na matatizo ya jua. Qala al-Ulusiyu, Imamu al-Ulusi anasema wa kana dhillu yasiru bisairihim, kivuli kilikuwa kinatembea nao, wayaskunu biiqamatihim, wakikaa na kivuli kimekaa. Sawa, wakitembea kivuli kinanyanyuka kinawafunika, wakikaa nacho kimekaa, kama ilivyokuwa Bwana Mtume katika safari yake ya Shamu eh? Alipokwenda katika ile biashara, alipofika katika mtaa fulani akapumzika. Jirani ya mahala pale palikuwa na kiongozi wa dini ya Kiyahudi au Kinaswara eh?
Faarafahu rahibu, alijua kwamba pale kuna mtu sio wa kawaida, kiongozi wa dini ya Kinaswara au Kiyahudi, hasa Myahudi. Idhmala ilaihi dhilluha alwarifu wa awahu, ile miti ilijikusanya ikafanya kivuli kumfunika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Wadhallalna alaihimul ghamama wa anzalna, katika jumla ya neema tulizowapa, anzalna alaihimul manna wasalwa, tuliwateremshia man, tuliwateremshia salwa. Mani ni kinywaji fulani kama asali hivi, ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaishusha anaiweka katika miti, alafu wanaichukua. Wasalwa, nyama za mishkaki, jamii ya ndege fulani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anawakirimu waja wake hawa, alafu anawaambia kulu min tayyibatin, kuleni vyakula vitamu vizuri vya halali, ma razaqnakum, ambavyo tumewaruzuku. Ay wa qulna lahum kulu min hadha ash-shay'i at-tayyib alladhidhi, kuleni kitu hichi kitamu, alladhi razaqnakum iyahu. Lakini baadaye walipokwenda kinyume na maagizo ya Allah, Mungu akawaondoshea neema hizo. Anasema wama dhalamuna, hawakutudhulumu sisi, walakin kanu anfusahum yadhlimuna. Watu wanaponeemeshwa huenda wakakufuru, alafu Mungu akaondosha zile neema. Hawa waliambiwa hiyo salwa na mani wasiweke akiba, mtu wale akishiba aache tu basi. Wao wakaona changala macho hilo, kwa hivyo wakawa wanaficha katika mikoba isije ikawa haikushuka tena. Aliyekuambieni mwanzo, aliyowaletea mwanzo nani? Kwa nini atashindwa kuwaletea tena? Umefahamu eh? Mungu akawaondoshea zile neema. Kwa hivyo leo katika dunia tunapoona vitu vya kula karibu vyote vya zamani havipo, eh? Ardhi ni ile ile iliyokuwa inalimwa vyakula vya zamani, karibu vyote havipo. Kwa nini? Tumekufuru neema. Sio kwamba ardhi imechoka, kwa sababu ikichoka ardhi atakuwa kachoka mwenye ardhi. Na sisi Mungu anatuambia alam naj'alil ardha kifata, ardhi inatosha. Ahyaan wa amwata, walio hai wataitumia ardhi haimalizi, na waliokufa hatokosa kuzikwa mtu kwa sababu ardhi imekwisha. Umefahamu eh? Lakini nini kinachofanya tusivue? Kinachofanya tusivue ni maasi yetu, si kwa sababu tumekwenda kuvua katika matumbawe. Kwa nini tulifika kwenda kuvua katika matumbawe? Kwa sababu samaki hakuna. Ushafahamu? Samaki hakuna kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu mwenyewe hataki waje juu. Sio kwamba wamekwisha, hakuna samaki, wapo, ardhi ipo. Mungu anawaambia kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wa idh qila lahum, pia waliambiwa wana wa Israil, uskunu hadhihi alqarya. Hapa imekuja uskunu, kule katika Al-Baqara aliwaambia udkhulu, ingieni katika mji wa Baitul Muqaddas, ingieni katika mji huu, wakulu minha, kuleni katika neema na kheri za mji huu, haithu shiitum, mnavyotaka. Mungu amewaruhusu. Ai wadhkur lahum, wakumbushe, hina kulna liaslafihim, tuliwambia wale viongozi wao wakubwa waliotangulia huko, uskunu baital muqaddasi, kaeni hapa panapovurugwa leo na Waisraeli, eh? Wakulu mimma Wakulu mimma ta'imiha, kuleni vyakula vyake, wathimariha, na matunda yake, min ayi jihatin wa min ayi makanin shi'tum minha. Waqulu, alafu semeni wakati wa kuingia katika mji huu, hitatun, tunachoomba ya Rabbi tusamehe. Ay waqulu hina dukhulikum, wakati mkiingia, ya Allah hutta anna dhunubana, tusamehe madhambi yetu ya Allah, tunakuomba msamaha ya Allah, tusamehe. Mukisema maneno hayo, naghfir lakum khati'atikum, tutawasamehe makosa yenu yote. Sio hivyo tu, sanazidul muhsinina, na wale watakaofanya mazuri zaidi, bimtithali amri llahi wa taatihi fauqa alghufrani, zaidi ya ule msamaha tutawalipa nini? Dukhula aljinani, tutawapa na hongera ya kuingia peponi. Fanyeni hivyo. Allahu akbar. Wakorofi, wakorofi Mayahudi. Allah anasema fabaddala alladhina dhalamu minhum qawla, yale maneno waliotakiwa kuyasema wakayabadilisha. Baada ya hitatun wakatia nuni hapo kati, wakasema hintatun, sisi tunataka ngano mzee. Mfahamu eh? Watu hao. Alafu hawa Mayahudi mtakaa nao eti kuandikiana mikataba? Hao wanaweza wakaa na mkataba? Hawa na Mungu hawakukubali kutekeleza, na Bwana Mtume pale Madina hawakukubali kutekeleza. Mtakuja kukaa nao nyie leo Mayahudi eti tuandikiane mkataba? Hawa hawana mkataba. Umefahamu eh? Hawa ni watu wakorofi toka wanakotoka huko. Fabau bighadhabin ala ghadhabin, siku zote wamekuwa wakirejea katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema fabaddala alladhina dhalamu minhum, wale madhalim wakabadilisha kauli, kaulan, wakaweka kauli nyingine, ghaira alladhi qila lahum, sio ile walioagizwa na Mola wao kusema. Baada ya hintatun, wao wakasema tunataka hintatun, sie shida yetu kula, msamaha wa nini? Umefahamu eh? Sie shida yetu sio msamaha, tunataka ngano, ili mradi waonyeshe ukorofi tu. Mwenyezi Mungu anasema fa arsalna alaihim rijza, tukawapelekea adhabu, tukawapelekea adhabu minas samai, adhabu hiyo kutoka mbinguni, bima kanu yadhlimun, kwa sababu ya dhulma waliokuwa wakiishi nayo ya kwenda kinyume na amri za Mola wao. Tunaona kumbe kwenda kinyume na amri za Allah kunasababisha nini? Adhabu. Na hii rijzan, wanawazuoni wanatafsiri kuwa kipindupindu. Kumbe asili ya kipindupindu sio uchafu wa majaani bwana eh? Asili ya kipindupindu ni uchafu wa itikadi na maasi. Kama tunaambizana tunawe sawa, tunawe tu. Kama tunaambizana tukitoka msalani tunawe kwa sabuni sawa. Tukiambizana taka tuchimbie mashimo tufukie sawa. Lakini uchafu huu ni mdogo zaidi katika uchafu wenye kusababisha maradhi kuliko uchafu wa maasi. Uchafu wa maasi ndio wenye kusababisha maradhi zaidi. Nikuulize, zinaa haikuleta ukimwi? Uchafu sio uchafu? Wala takrabu zina innahu kana. Uchafu umesababisha maradhi au kusababisha? Basi ndio hivyo. Ni kweli kuna maradhi hayo uchafu, tuzibe mafukie mashimo, tufukie mataka, tufanyeje? Alhamdulillah. Lakini kinachotumaliza kama maradhi yamekuwa makubwa kila uchao ni uchafu wa itikadi zetu, ni uchafu wa matendo yetu, ni uchafu wa maasi yetu ya kutokutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo vingine vyote hivyo ni vidogo sana. Tunafahamiana Waislamu wenzangu eh?
Kwa hivyo kama tunahimizana kunawa kwa sabuni, tuhimizane na kuacha zinaa, ndio tutapona na hayo maradhi. Kinyume na hivyo, fa anzalna ala alladhina fa arsalna alaihim rijzan minas samai rijzan minas samai bima kanu yadhlimun, ay fa arsalna alaihim adhaban minas samai bisababi dhulmihim wa udwanihim almustamiri sabiqan wa lahiqa, wa mwanzo na hivi sasa. Qala Abu Suudi wal muradu bil adhabi at-tauni, maradhi ya tauni. Mungu aliwapelekea tauni, subhanallah. Waruya, pamepokelewa annahu mata minhum fi sa'atin wahida, saa moja walikufa 24,000, watu 24,000, saa moja watu 24,000. Panazikika hapo? Kimbia basi wewe uvae hiyo maski, umefahamu? Tayib. Nadhani muda wetu umekwisha, tuje kuondokea kisa kizuri kabisa cha kujifunza. Wasaluhum anil qaryati allati kanat hadirata albahari. Nabii Muhammad anaamrishwa awaulize Mayahudi walioko katika zama zake wakati ule yuko Madina kuhusu kile kijiji kilichokuwa kinakaa pembekezoni mwa bahari, ambapo kuna vijiji vingi vilikuwa vinakaa katika nchi yetu pembekezoni mwa bahari. Mavuvi yao ya wakati ule na mavuvi yao ya wakati wa leo yako sawa sawa? Tuje kuyaangalia katika aya hii. Na kwa nini wakati ule walikuwa wakivua? Mtu akifika maji ya humu tu anarudi na masamaki makubwa makubwa, umefahamu? Leo utakaribia kufika Komoro, umefahamu? Utakaribia kufika Komoro kutoka Makunduchi ukaribie kufika Komoro. Kile kidau sijui ndio kinavuliwa kile kidau kile, hata robo yake unaweza ukarudi kwa samaki wa kuhesabu. Bahari ni lile lile dude kubwa, kuna masamaki hapo chini. Siku moja Mungu akisema tu hii bahari maji ya huko ayapeleke Bagamoyo na haya ya huko ayarejeshe kwetu Rufiji, alafu muone hapo mnapopita na viboti vyenu kwenda Dar es Salaam, hiyo midudu iliyoko hapo chini akiyarejesha tena maji utasema mimi sipiti hapo. Midudu iliyokuwepo hapo chini hapo, misamaki iliyokuwepo hapo chini, lakini hatuipati kwa sababu Mungu kaizuia. Kaizuia kwa nini? Dhahara alfasadu fil barri wal bahari. Kwa nini? Bima kasabat. Allahumma ya Rabbi nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma ya Rabbi ghufir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma ya Rabbi nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ya Rabbi ghufir lana wa liwalidina wa limashayikhina wa lijami'il muslimina wal muslimati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى.